Kulisha mjomba. Jifanya baba mtoto wa jirani. Tulikuwa mwisho na wewe Cleoka kule Kakamega. Sasa shughuli unaambia siku hizi uko jiji la Nairobi.
Shughuli ya kusaka tu, kusaka tonge ama kuangalia maisha inakuwaje, ndio maisha.
Na ndio maisha. Mwalimu Sakwa alikuwa jana anaambia umempigia simu ukamwambia utakuja katika haya maonyesho ya vitabu Oxford University Press wanaadhimisha miaka 60, Radio 47 tumefurahi tumekuwa hapa. Na nikujua Ogege ni mwandishi na ni msomi kiasi gani?
Nilikuwa mwandishi ama mimi ni mwandishi, maanake bado sijafa, na vitabu nishawahi andika, lakini nakala yenyewe ikapotea kabla haijachapishwa.
Ah, ililiwa na mchwa wewe.
Sasa kuna mtu ambaye alichukua kile kitabu kilikuwa kinaitwa Mlevi Kapendwa. Mlevi Kapendwa.
Basi mlevi alichukua.
Sasa nadhani mlevi alipenda kitabu akachukua, lakini bado hatuja kuandika naye, nitaandika tena, mambo yako mengi, kuangalia watoto nao vitabu na mambo mengi.
Mlevi utaandika.
Dictionary umeiona hapa, na nikumbusha jamaa fulani alikuwa anaitwa Odogu. Wakati ambapo alikuwa anauza kitabu kile Dictionary, akakuuliza akasema, wewe ndio dictionary, kuna majina nyuma, usije ukaita mtoto Ugenge, Lwambula, na kuna majina mazuri ukiona
Usiite mtoto Ugenge Lwambula.
Lwambula, Otombo, na kuna majina mazuri mimi hata dictionary unaweza ukapata na
Okay. Ras Ogege mwenyewe. Unamsalimu nani huko nyumbani?
Salamu tu kwa mashabiki wote ambao wanasikiza Radio 47, maanake mimi na mashabiki wengi, kila mtu nataja hapa siwezi nikamaliza. Wale ambao wanasikiza tufuatane katika mitandao ya kijamii, Ras Ogege mwenyewe, TikTok pale tafuta sana Ras Ogege mwenyewe, Instagram kila mahali Ras Ogege mwenyewe, maisha yaendelee.
Asante baba. Kila la heri.